Japokuwa hairuhusiwi kuingilia michezo, lakini kwenye upande wa support ipe support ya 100%.
Naam. Kwa hatua aliyofikia ni swala tu la wachezaji wao wenyewe kuamua.
Nimkaribishe tena mwanamichezo mwenzangu ndani ya FGA TV. Kipindi hewani ni Sports Recap, na hapa kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa leo tunaenda kuiangazia Taifa Stars ambayo imeshuka kwenye viwango vya FIFA, lakini tutapita na taarifa ya Tabora United. Lakini kwa sasa hii Tabora United inaitwa timu gani? Endelea kusalia nasi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atakupitisha kwenye taarifa hizo kiundani zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, kama ilivyo kawaida ya kipindi cha Sports Recap, niko hapa na Captain Joakim Mushi. Kubwa zaidi tutaenda kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania ambayo yenyewe imeshuka kwenye viwango vya FIFA kutoka nafasi ya 103 hadi nafasi ya 107. Kipi kimetokea? Nini kimesababisha? Joakim Mushi, uko poa?
Niko poa karibu.
Hii taarifa kidogo mimi nimeumia.
Yaani inaumiza ila pia ni kama alarm pia inakukumbusha.
Mushi, alam kutoka nafasi ya 103 hadi na 107. Kuna namna timu ya taifa tunapambana tupande, lakini kuna namna tumeshuka.
Naam. Yaani uzuri wa hivi viwango unapanda kama unastahili na unashuka kama unastahili. Kwa hiyo hatujaonewa, hichi ndio kile ambacho tumekivuna kwenye michezo yetu hii miwili ama mitatu hii ya kufuzu. Yep.
Ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania, watu wengi wanaipambania, lakini wengine wapo ambao wanasema bado hatujapata timu ya taifa ambayo itatupeleka katika michezo mikubwa na itafanya makubwa.
Sure. Sure.
Lakini ukiangalia pia tuna AFCON mbele yetu.
Sure.
Kushuka hadi nafasi ya 107 inajenga taswira gani kwenye upande wa wachezaji, lakini kwenye upande wa mashabiki? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaumiza national team ni uwepo wa mashabiki wachache kwenda kuipa support.
Yeah.
Jambo ambalo limetokea kwa siku ya jana, viwango vya FIFA vilivyotoka, nafasi ya 107 kwako wewe ilikuwa ni ya namna gani?
Sahihi. Kwanza hakuna Mtanzania ambaye anaifurahia hii taarifa ya timu yetu ya taifa kushuka kwenye viwango vya FIFA, kwa sababu wenyewe wanakuambia kushuka ni rahisi, lakini kupanda tena sio kazi rahisi, kwa sababu kuna timu pia na zenyewe zinajipanga, kuna timu ambazo na zenyewe zinatamani kufika pale ambapo wewe ukitoa mguu kuna wengine wanatamani kuweka.
Yeah.
Kutoka nafasi ya 103 hadi 107 takriban nafasi 4. Sio kitu kidogo.
Kidogo ya.
Kwa hiyo hii inabidi kwa wachezaji, inabidi kwao ni kama alarm. Ndio maana nimesema hii ni alarm kwao, wajiulize kwamba hii kazi tunayofanya kumbe kuna muda inabidi tuongeze juhudi, yani tusiriziki na matokeo ambayo tunayapata. Kwa hapa mwaka mmoja nyuma hapa Tanzania tulikuwa tunasifiwa sana na tulikuwa tunajitahidi, sio tu kusifiwa, tulikuwa tunajitahidi. Kuna baadhi ya timu zimekuja hapa tumeona matokeo mazuri tuliopata, lakini kwenye hii michezo miwili nikirudia dhidi ya Congo Brazzaville ambayo tulipata sare ya 1-1, ile nayo kwa kwetu ilikuwa sio nzuri. Tumekuja hapa dhidi ya Niger wametufunga. Kwa hiyo inaonekana kabisa yani badala ya kupanda tumekuwa tunashuka. Kwa hiyo kwa hichi kiwango ambacho tumeshuka sio dalili nzuri kwa wachezaji pia na kwa taifa. Kwa hiyo TFF, timu ya taifa, wana kitu cha kujiuliza.
Watu wengi wanasema kwamba timu ya taifa ipewe thamani kama vilabu vingine ambavyo vinapewa. Misimu ya hivi karibuni, miaka miwili kwenye uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ni msimu ambao ni mzuri sana kwenye upande wa michezo.
Naam.
Mama amekuwa akisapoti michezo, umeona magoli ya mama anayotoa, lakini sapoti ambayo aliwapa Taifa Stars kwenye chani. Huoni sasa ipo haja ya serikali, japokuwa hairuhusiwi kuingilia michezo, lakini kwenye upande wa sapoti ipe sapoti ya 100% kwa maana kulipa wachezaji, sijui makocha.
Naam.
Timu ya taifa ina mshahara Mushi?
Timu ya taifa haina mshahara, ila timu ya taifa ina posho, ambapo wao kama wao TFF wanajua wanalipa bei gani na kwenye kila mechi. Na tukirudi kwenye swala la serikali, serikali yetu inajitahidi sana.
Ya sana sana.
Yaani katika vitu ambavyo sisi inabidi tujivunie ni kuwa na uongozi wa Daktari Mama Samia Suluhu, kwa maana tumeona kuna goli la mama lile.
Yeah.
Hebu niambie kuna nchi gani ambayo kuna goli la mama?
Pana.
Hakuna. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji, sisi ndo tuna deni. Yaani kama serikali wao wamejitoa, kila siku tunamsikia Msigwa jinsi anavyoongea, anavyosisitiza, na kuna baadhi ya viongozi tunamjua Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, maarufu kama Mwana FA zamani.
Yeah. Yeah. Mwana FA, yeah.
Tunaona support ambayo wanaipa timu yetu ya taifa inapokuwepo, na wenyewe viongozi wanakuwepo, mawaziri wanakuwepo. Kwa hiyo hili swala limebakia kwa wachezaji wao wenyewe kujitambua. Kwa nini? Kwa maana gani? Kila kitu serikali wameshafanya, na kuna baadhi ya mechi serikali wanajitolea hadi ndege. Kwa hiyo unaona hili deni limebakia ni kwa wachezaji na benchi lao la ufundi, ni jinsi gani wanaweza wakatuhandle sisi wa Tanzania, kwa maana tumechoka, tunapiga hatua mbili mbele tunarudi tano nyuma, sijui unanielewa Kayugo. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naona kwa hatua iliyofikia ni swala tu la wachezaji wao wenyewe kuamua, ya sio serikali.
Wachezaji wa timu ya taifa inabidi muamue wenyewe. Sapoti ya serikali inaonekana, sapoti tuseme ya mashabiki kuna namna ilionekana, lakini bado sio ya kuridhisha. Wajitambua, wacheze kwa kujituma kama ambavyo wanacheza kwenye vilabu vyao.
Sahi.
Tukiachana na Taifa Stars ambayo bado inaendelea kujifua, kujinoa, kujipanga zaidi ili kupanda pale ambapo tulikuwa kuwa juu zaidi.
Yeah. Sahi.
Tuende kwenye upande wa timu ya ilikuwa Tabora United, makazi yake Tabora.
Yeah.
Sasa hivi unaita TRA United Sports Club, sio FA tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mushi, jana nilishtuka hapo nikasema, "Ii, mambo yanaenda kasi."
Ah, mimi nakwambia mambo yanaenda kasi. Yeah, mambo yanaenda kasi.
Kutoka kwenda kuwa Tabora mpaka kwenda Dar es Salaam.
Naam.
Watu wamehoji sana kwa nini mmehamisha mkoa? Kwa maana sasa hivi hatutakuwa na timu ambayo inashiriki ligi kuu mkoa wa Tabora. Kwako unalionaje?
Kwangu mimi kwa upande wa Tabora United haijakaa vizuri kwa Wanamboka. Kwa maana tunajua kuna fursa nyingi ambazo zimeondoka kwenye mkoa wa Tabora.
Sana.
Sijui unanielewa. Yaani katika watu ambao watakuwa wameumia zaidi ni wakazi wa Tabora. Sio wakazi sijui wa Dodoma, wa Singida, wa Mwanza, ni wa pale Tabora.
Hapana.
Kwa sababu tunajua Tabora anapocheza kunakuwa kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wa Tabora. Kuna watu wanapika chakula, kuna watu wana nyumba za kulala wageni, sijui unanielewa. Kwa hiyo timu zinapokuwa, sijui unanielewa.
Wanauza jezi.
Kwa hiyo kuna wageni wakija, kuna vitu tu vyovyote watauza biashara, watu watatumia pesa zao ndani ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kuna kitu kinaongezeka ndani ya Tabora. So kuikosa ndani ya Tabora United ndani ya Tabora naona ni pigo kubwa sana kwa wana Tabora, na sijajua imekaa vipi hapa. Yaani mimi natamani timu kama ikiwa ya mkoa fulani basi ibaki mkoa huo huo. Yaani hata kama anatokea tajiri basi ainunue, lakini iendelee kubaki ndani ya mkoa huo huo. Kwa hiyo kwa Tabora kuondoka ndani ya jiji la Tabora kwenda Dar es Salaam naona kabisa ni pigo ndani ya wana Tabora, kwa sababu tulikuwa tunajua dada yetu Christina Mwegelo alivyokuwa anatamba.
Yeah.
Sasa sijui sasa wale nyuki tena watakuwa wanafanya kazi gani sasa hivi. Yeah.
Lakini sasa hivi kauli mbiu yao inaitwa wazee wa mapato makusa, yani ile kodi na nini, wameweka hivyo, lakini wenyewe walikuwa wanajiita wazee wa nini, wa nyuki sijui.
Skodi ya yeah.
Kwa wazee tumewapata wengine, kuna wazee wa mapigo na mwendo, mashujaa.
Tabora.
Sasa hivi kuna wazee wa kodi sijui na nini.
Yeah.
Tutaiweka sawa, mtazamaji wa FGA TV.
Sasa.
Tunafika tamati ya Sport Recap kwenye upande wa kitaifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Captain Joakim Musha ambaye kakupitisha kwenye taarifa zetu kiundani zaidi. Taifa Stars pamoja na hii ya Tabora kwa sasa inaitwa TRA United Sports Club.